Hivi jamani, dada ndo kaamua kabisa kutufukuza kwenye hii nyumba. Sasa mimi kama nikifukuzwa naenda wapi jamani na umri huu? Yaani sielewi kabisa. Du. Ngoja kwanza nipigie.
Halo?
Halo.
Hali yako?
Salama kaka, shikamoo.
Ah, vipi?
Safi za huko?
Huko kwema, mnaendeleaje hapo?
Yaani kaka, kusio kwema kabisa.
Kuna nini?
Yaani dadangu kachachamana, anataka tufukuze kwenye hii nyumba yetu.
Imekuwaje?
Anataka atufukuze, yani kachachamani toka juzi, yani hatumuelewi, yani ana maneno ya ajabu ajabu. Anataka tuondoke.
Hapo ni kwake au ni nyumba ya familia hii?
Na mimi ndo nashangaa, ndio maana nimekupigia yani utusaidie, yani sielewi.
Sasa hebu nipe dakika 5 nakuja hapo sasa hivi.
Aya sawa.
Sawa sawa.
Kiboko yao wanakuja. Subiri.
Nyoo umejikarisha hapo, unajua utabaki, utaondoka humu ndani. Akija kisebengo mwenzio mwambie hivi, nimetoka, nikirudi nisiwakute. Mbwa nyinyi.
Bado hujasema hapo.
Kwani kuna nini asubuhi asubuhi nyumba mnaboa? Si kuna nini yani mtu anashinda kulala? Ehe. Yaani asubuhi asubuhi tu, yani nyumba mnaboa kama nini yani?
Kwani una matatizo gani? Mbona kaka zombi? Hebu kaa hapa nikuelekeze. Kila siku asubuhi makelele. Una akili zako?
Sio na dada yako.
Hivi unajua kuondoka amesema nini hapa? Sikia tusilumbane kama malumbano ya hoja hapa. Nishampigia kaka simu, asema anakuja kusuluhisha hili jambo, sawa?
Kwa hiyo wewe kilichokutuma kumpigia simu kaka ulikuwa na maana gani?
Sikia nikwambie, nimempigia kwa sababu mimi sipendi mazozano humu ndani, sawa eh? Hivi unaona raha tunapogombana kila siku au unasikia raha eh?
Ha? Kwa hiyo wewe ugomvi sikauanzisha mwenyewe? Yaani angemwacha tukambaluza, ningemning'iniza.
Wewe
Una kielele wewe.
Kwa hiyo wenyewe bado mjaondoka eh? Alafu mmekalia hivyo viti, mnajua gharama yake? Aya, nikirudi nisiwakute.
Ah, kuku mnyonyoke. Achana naye, kakangu anakuja sasa hivi hapa tunamalizana na issue yote, si ndio?
Ngoja nikachukua simu yangu.
Mume wangu,
Niambie mke wangu.
nilikuomba uninunulie simu ya Jumatatu, lakini badala yake umeenda kununua kitanda.
Haujafurahishwa?
Ndio.
Kwa nini?
Nilikuomba ununue simu.
Basi usijali, yako pia itafuata. Sawa. Unajua ninavyokupenda tena.
Wewe mume wangu umeamua ununue kitanda. Ni vizuri lakini sijui ukanidanganya.
Ah, usijali kuhusu hilo. Nitakununulia sawa. Alafu si unajua sipendi kuona una furaha. Si unajua? Kwa unahitaji furaha yako inanipa amani ya moyo wangu.
Ni kweli mume wangu na unachokiongea.
Yeah, of course unamaanisha. Hebu kwanza njoo hapa love wangu. Niambie kipenzi changu. Mm? Mm-mm. Vipi mama? Nimekuweka utulie, shida tena nini?
Nikumisi mume wangu.
Mm-mm, hapana, hayo mambo sasa hivi hapana. Wewe unabidi utulie, nimekuweka hapa umekaa umetulia, tunapiga story. Mambo mengine hata siku nyingine baadaye na tukafanya tu. Sawa mama.
Mume wangu, naomba nikaongee na simu hapo nje.
Pokelea hapo hapo, shida nini?
Hamna mume wangu, nakuja. Mwah.
Halo. Poa.
Mbona nakupigia simu muda mrefu upokei?
Hapana, nilikuwa niko mbali na simu.
Kwa kesho utakuwa saa ngapi?
Akienda kazini nitakwambia.
Hey. Ona mandege makubwa. Hey. Shangazi, unajua nini?
Eh?
Nyumbani tungekuwa na TV kama hili. Mama, pale nyumbani tungekuwa tunaonekana sisi. Unaona pale nyumbani kwa mama nani? Mama Mchana, wote wangekuwa wanakuja nyumbani kuangalia TV. Mimi hey.
Hapo sasa ninavyokujua na huo shamba wako ulotoka nao kijijini huko, utakuwa unashinda kutwa nzima kwenye TV hapo. Yaani hata kazi utakuwa ufanyi.
Shangazi, ona mapolisi sasa wanapokuwa. Hii. Hadi kwenye maji.
Nakwambia macho atatoboka kwa kuangalia TV.
Hamna shangazi. Hey. Ona mandege makubwa. Hey. Shangazi, unajua nini?
Eh?
Nyumbani tungekuwa na TV kama hili. Mama, pale nyumbani tungekuwa tunaonekana sisi. Unaona pale nyumbani kwa mama nani? Mama Mchana, wote wangekuwa wanakuja nyumbani kuangalia TV. Shangazi, una matachi mawili? Shangazi, sasa unipe litachi limoja na mimi nilitumie.
Usijali. Unaona hii hapa hii? Nitakupa, maana hii hapa haina kazi. Na ikaga tu ndani situmii.
Shangazi, mimi ukinipa litachi sasa kwanza hapo nitakupiga picha nimtumie mama. Namtumie kwa mama.
Nani?
Kaka yako hapa.
Pita. Kaka karibu.
Asante dogo, vipi?
Za siku.
Safi kwema.
Kwema, karibu ukae.
Asante sana. Haya, mnaendeleaje?
Sisi tuko salama.
Una shida gani hapa?
Yaani hapa kaka, changamoto kubwa ni dada tu basi peke yake.
Changamoto kubwa ni dada yako, si ndio?
Ndio.
Loveness yuko wapi?
Humo ndani.
Hebu niitie Loveness.
Dada. Lavu.
Nini bwana wewe?
Unaitwa bobu, njoo huku.
Unasumbufu wewe.
Kwani alikuwa wapi?
Alikuwa humo ndani anaitwa, lakini ana mashauri kama yote.
Kaka, shikamoo.
Salamu zenyewe ndo kama hizi tunazokwambia.
Marahaba, hujambo? Habari za hapa?
Habari za hapa ni mbaya.
Ubaya wake nini?
Kwani kaka, Kimada sema kupigia simu, sema kupa taarifa kila kitu umepata.
Anipigia ndio maana nimekuja hapa.
Na akabadilika sasa hivi maneno kama utakujua tatizo nini? Kilichombadilisha hasa.
Hii nyumba ni ya kwake?
Na mimi ndo nashangaa sababu kubwa ni nini?
Si yupo?
Yupo ndio, yupo ndani.
Hebu niitie.
Cassandra. Cassandra. Unaitwa.
Kaka. Shikamoo kaka.
Marahaba, habari yako? Wema.
Saa ngapi?
Pita huku kwa. Pisheni kaka. Hivi nyinyi mbona mpendani nyumba hii? Hapa ndani nimesikia kuna shida hapa.
Kiss of